Katika siku tatu mfululizo, maelfu ya wahudhuriaji ikiwemo wasanii nyota kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika walishiriki tamasha hili la nane la kuhimiza amani katika ukanda huu wa maziwa makuu. Mwaka huu ulionekana kuwa tofauti kutokana na idadi kubwa ya wasanii wa muziki walikuwa ni kutoka mkoa huu wa Kivu ya Kaskazini, na walitumia jukwaa kuonesha uungwaji mkono wa juhudi za kutafuta amani kupitia nyimbo na ngoma. Huyu ni Jise Kibombo, msanii wa miondoko ya rumba ambaye kwa muda mrefu amekuwa na ushawishi mkubwa kwa maelfu ya vijana wengine wanaochukua aina hii ya muziki kama njia pekee ya kuwaliwaza ili kuondokana na msongo wa mawazo. Akilishuka jukwaa, mwanarumba huyu amezungumza na DW na kusema:
Kuya kwenye tamasha la amani ilikuwa kwa nia mingi, alafu tumepatikana hapa kwa ajili sisi tunafanya rumba. Unajua UNESCO imeweza tena kupandisha rumba, inaipatia jinsi ya watu tena kuweza kuikamata na nguvu. Alors tulikuya tuko kama vile ba invité ya rumba, na sisi tunakia piga muziki wa rumba. Muziki unaleta amani, kwani kama mtu hana amani hawezi akatingizike, hawezi akafurahi. Lakini mtu ukiona mtu anatafuta giza ya kutingizika, anaimba, anacheza, ni kusema anakuwa na haja ya kukuwa na amani. Kwenye watu wananisikiliza kwenye DW, na waalika kufuata DW. Kwenye DW inaenda na promote wanamuziki na promote batu wa vijana. Alors tufate DW, DW twende tu.
Licha ya mvua kubwa iliyonyesha hapa katika kipindi cha siku tatu, washiriki na wahudhuriaji ikiwemo wale wanaofanya maonyesho walionekana kutokata tamaa na badala yake walikuwa wakishangilia wasanii kama ishara ya kuonesha hamu ya kupata amani ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni kitendawili hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muziki wa rege unaochukuliwa kuwa ni wa kipekee katika baadhi ya miji hapa Kongo kutokana na baadhi ya vijana wanaodai kuwa umewapa uhuru wa kujieleza. Mfano ni wake Mr. Faba maarufu Sultani wa Raia, mzaliwa wa Beni, eneo linalokumbwa na usalama mdogo, ambaye mara kadhaa amekuwa akimkosoa rais wa sasa kufuatia kile anachokiita uzembe katika utawala wake. Baada ya kuwatumbuiza mashabiki wake, alijieleza mbele ya DW.
Kwa sababu nia yetu ni kupana message kupitia na nchi yetu ya Kongo kwa yale mauaji ambayo dunia inaendelea kuona. Sisi kama wasanii wenye kufanya revolution tumekia tunapana message yetu hapa kwa sababu tunapenda government ilete amani ndani ya Kongo. Ya mimi nafurahia sana DW TV kwa kuweza kuonekana ndani ya hiyo tamasha kubwa ambayo imeweza kupatikana hapa mjini Goma. Nasema mafans wote wa FB Faba tuendelee kuifuata DW kila siku kwa message mbalimbali.
Tamasha hili ambalo limekuwa kwa muda mrefu likikosolewa na baadhi ya makundi za kiraia hapa nchini Kongo liliwajumuisha wasanii wa zaidi ya bendi 10 kutoka hapa Kongo na wengine kutoka katika mataifa jirani ya Rwanda na Kongo Brazzaville.